Ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Zaidi ya yote tusimame tumshukuru Mungu. Baba yetu, asante kwa kutupa nafasi ya siku ya leo. Asante kwa kutupa nafasi ya baba yetu kututembelea. Tunalitukuza jina lako kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunaendelea na kitabu cha Esther sehemu ya 8 sura ya 3, vita ya nafasi yako kiroho. Baba, hili ni eneo nyeti sana kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Vita ya nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Na hii ni kitu ambacho tunakwenda kuzungumza kwa sasa kuanzia sura ya 3 mpaka tutakapomaliza. Na hapa tutajifunza namna mtu mmoja anavyoweza kusababisha ukoo ukateketea, namna mtu mmoja anavyoweza kusababisha taifa likateketea, namna mtu mmoja anavyoweza kusababisha watoto wake wakateketea. Na kuomba Yesu nisaidie ninapofunua siri hii juu ya kanisa letu la Sauti ya Shangwe na watoto wanaonisikiliza. Na baada ya mafundisho haya Bwana, na kuomba wape nguvu ya kuombea nafasi yao katika ulimwengu wa roho. Tunapita katika kitabu nyeti sana cha Esther ambacho kitatusaidia kuona hatima ya watoto wetu, hatima ya kanisa letu na hatima ya watu wote wa kanisa hili. Na kusihi Mungu wetu, kwa sababu unatupenda, tusaidie kusimama kwa zamu yetu. Asiwepo hata mmoja ambaye atakosa kusimama kwa zamu yake. Tunakusihi Mungu wetu, kwa sababu unatupenda na utakuwa nasi kwa kila wakati. Simama nasi kwa sababu tunakutegemea milele. Kanisa la Tanzania, wananchi wa Tanzania, viongozi wa Tanzania na viongozi wa kanisa letu, tupatie nafasi ya kusimama kwa zamu yetu. Ni katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Pigie Yesu makofi kama uko hapa ndani. Mtukuze kwa sababu ni Mungu anayetupenda, anatupatia nafasi ambayo wengine hawajaipata, na kwa sababu hiyo tunaendelea kumtukuza yeye atupaye vitu kwa wakati na atupaye vitu kwa kibali kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Tunamtukuza Mungu wetu kwa sababu yeye ni Mungu milele. Amebaki kuwa Mungu na amebaki kuwa rafiki yetu usiku na mchana. Nimeyaona matendo makubwa ya Mungu kila tunapoendelea kumtegemea na kadri tunavyoendelea kumweka katikati ya nafasi zetu. Amekuwa rafiki yetu na amekuwa mwenye uwezo wa kutuelekeza cha kufanya. Baba anatupenda sana. Yesu ameridhia tusimame katika zamu yetu, na kwa sababu anataka tusimame katika zamu yetu, na ndio sababu tumekutana usiku wa leo. Kanisa linapita katika wakati mgumu sana, na usipoelewa unaweza ukadhani wanapigana na kanisa, kumbe sio kanisa wanalopigana nalo, wanapigana nafasi yako kiroho. Na hii ni sehemu maalum sana kwa watakatifu, kwa sababu inaleta matokeo na ndio imebeba mahatima zetu maishani mwetu. Wakati mwingine unaweza usielewe kwa nini unatafutwa, lakini ngoja nijaribishe kuzungumza haya ambayo pengine hayajasemwa sana, lakini ngoja niseme kwa design hii. Na kaka zangu mlionitangulia katika imani, ninaomba sana tusaidiane. Maisha yetu yamefichwa katika nafasi tulizobeba kiroho, na ndio sababu vita unayoona unapitana katika maisha, kuna mahala nafasi yako ya kiroho ikishindikana kuonekana, italazimisha itokee. Nasema hivi, nitasimulia kwa nini nimekuwa mhubiri. Wakati nikiwa shule ya msingi, ukiwauliza wanaonijua watakwambia alikuwa ni mtu maarufu sana. Hautozuia hiyo nafasi rafiki. Kama nafasi ilikabidhiwa kwa Mungu, mtu huyo asimame awe mshindi, hata kama mtamficha kwenye kiberiti cha ukoo.
Hata kama mtaroga vipi, lakini siku akijisalimisha kwa Yesu, hiyo nafasi nataka nikwambie itatokea tena. Kuna watu wengi nafasi zenu zilifichwa, na zilipofichwa kuna waliofanya ulaghai ili nafasi zenu zilizoko rohoni zisije kuonekana katika society, zisije kuonekana katika jamii, zisionekane ili uhudumie familia yako na ndugu zako. Kuna watu ninavyozungumza sasa, shangazi zako, mjomba zako, ndugu na majirani walizuia nafasi yako isitokee, lakini from nowhere unajikuta unakuwa topic katika taifa. Sio wewe, neno lako moja tu laweza likaleta mazingira mengine duniani. Wimbo wako mmoja tu, wimbo tu mmoja, nasema msimamo wako mbele za Bwana unaweza ukasababisha taifa likaokolewa ama kanisa likaokolewa. Na ndio sababu wanawaeleza, ukiona na kipawa fulani na watu wa nyumbani kwako hawakusapoti, hama. Wenda Mungu anataka kipawa chako kijulikane ukiwa sehemu fulani. Kuna watu hamjaelewa kwamba kukataliwa usimtumikie Mungu, hawataki utumike uje ujulikane, ule vinono vilivyoko mbele za wafalme. Rikasaka pakatakanaya. Kuna wakati mwingine nafasi yako ya rohoni inaweza ikasababisha baba yako afe, mama yako afe, wanaokusapoti wafe, kwa sababu shetani anajua nafasi uliyobeba inaweza ikasababisha maisha fulani yakatokea. Kuna watu wazazi wenu wamekufa si kwa sababu wamerogwa, ni kwa sababu ya nafasi mlizo nazo. Usipokutana na mtu anayeweza kujua ulitengenezwa ukawe nabii ambaye angesapoti upate elimu, siku moja ukutane na mchungaji bora, ni baba yako anakufa, na ukitafuta kilichomuua ukielewi. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Sura ya 3 ya kitabu cha Esther inasimulia kitu kigumu sana katika mwili wa binadamu, na kanisa lijajua lina vitu inaweza sababisha mfalme akutafute usiku na mchana. Nafasi ulionayo rohoni. Nataka nikueleze hivi, kalizaliwa kakiwa kadogo, kanaitwa Yesu, lakini mfalme anataka uwe watoto wote mtaani. Nasema hivi, kanaitwa Musa. Nafasi ulionayo kiroho. Niliwahi sema hapa ndani ya wiki hii, watakaohudhuria ibada za wiki hii, nilikuwa nawaza somo hili nisilitangaze Facebook, lisiwe live, lirekodiwe tu. Natamani mrekodi ikiwezekana wakati live, sababu ni somo nyeti sana linaloleta maisha mazuri. Ni somo nyeti sana lilonifikisha hapa. Waache tuende live kwa siku ya leo tu, lakini kesho sehemu inayofuata sitaipeleka live. Nafasi ya kanisa lilionalo katika ulimwengu wa roho inaweza ikasababisha mchungaji akimbie kanisa. Jina la kanisa ulilobeba, jina tu, unaitwa Deliverance and Miracles, unaitwa ufungulivu na miujiza. Shetani anaelewa jina la kanisa lile litasababisha watu watoke alipo, atamuinda mchungaji yule. Sijasikika anachosema. Sijasikika anachosema. Ukiitwa Zena Joeli, elewa vita ya ukoo itakuandama. Ni nani ni Joeli na ni nani ni Zena? Haujaelewa anachosema. Shetani anajua nafasi ya jina la kanisa ulilobeba lina nini katika ulimwengu wa nini. Anaitwa Mordekai, anaitwa Esther, alafu ni Wayahudi. Shida sio Mordekai, shida sio Esther, shida ni taifa lililoko ndani ya nchi ile. Jina lao wanaitwa Wayahudi.
Anajua hawa watu wakipewa nafasi, nafasi yao katika ulimwengu wa roho inaweza ikazuia kila anachotaka kufanya. Nafasi katika ulimwengu wa roho. Na kesho kutwa nitakuwa nazungumza kiti chako kwenye ulimwengu wa roho kimekaaje. Hata niuliza unataka kuzungumza sana, sema nitazungumza, subirini nimalize kujenga nije nizungumze vilivyozuia watu kupanda vyeo, vilivyozuia watu kujenga majumba. Samuel aliniuliza nina nini baba? Mwanangu, tumefika kwenye korasi, tafiti uone uliko sasa. Kanisa linakaa miaka 10 halijawahi kuwa na watu wenye influence. Kanisa linakaa miaka 30 halina watu wenye influence. Shida sio watu, shida ni kiti chake kwenye ulimwengu wa roho kimeshikwa na nani na kimebebwa na nani. Hujaelewa nachosema? Ni nani anayesujudiwa katika hicho kiti ulicho nacho? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema hivi, nafasi yako katika ulimwengu wa roho imebeba nini? Na ndo sababu shetani anaitafuta. Usinioji, nataka nikwambie, waliiona nyota, hawakuona mtu, waliona nyota. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hoja sio kuinamiwa, hoja anayeinamiwa ni nani? Bwana apewe sifa sana. Sura ya 3 ya kitabu cha Esther ina mada nyeti sana, ziko hapa ndani, lazima tupite. Kanisa letu lazima mjue, kinachowindwa sio kakiziba, kinachowindwa ni nafasi ilionayo katika ulimwengu wa roho. Vita sio ya kakiziba, discussion sio kuna nafasi iko juu ya watu katika ulimwengu wa roho inatafutwa hiyo. Maneno ya kakiziba matatu yanakuwa mjadala, lakini wako watu hata wangeyasema miaka 10 hayawezi kuleta mjadala. Nasema hata mungeweka matangazo mkabandika, hoja sio maneno aliyotoka, hoja ni nafasi gani imeyasema. Mtu mmoja aliniuliza, wewe unasema utaitawala Tanzania kihuduma, unasema nini? Kasikilize topic zinazoendelea. Neno moja lilotoka huko. Nasema hivi, wako waliowahi kumtukana Mheshimiwa Rais hawakuwahi kujadiliwa kwenye redio. Hujasikia anachosema? Shida sio kwa sababu lile neno ni baya, limetoka kwenye nafasi gani, aliyolisema na nguvu gani katika taifa, kwenye ulimwengu wa roho anaweza kutikisa watu wa design gani? A chance you carry your soul can be determined nationwide. Listen, ngoja niwape siri. Usishangae unaimba nyimbo miaka yote huko underground. Shida sio kuwa underground, shida nafasi yako rohoni inaruhusu watu wa mataifa waisikie, watu wa kimataifa waisikie. Nasema hivi, wako watu wanahubiri, akianza kuhubiri unasema wow, na hajulikani hata kwenye wilaya yake. Nafasi yako katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunao watu wamememorize Bible hii yote kichwani, ila mbali na kuimemorize hajawahi kujulikana hata kwa jirani kama anaijua Biblia. What you carry in a spirit is what determine what your nation can benefit from it. I was made in heaven above the nations. I'm here to talk to you. I'm sharper. Niko sharpened. Ninaweza kwenda speed ambayo ukitafuta watu wengine hawataiona. Hallelujah. Gusa jirani yako, mwambie nafasi yako rohoni. Ndio sababu mizimu inakuandama. Ndio sababu wachawi wako nyumbani kwako kila siku. Hawana shida na nyama yako. Na ndio maana walikuloga usiwe mfanyakazi, lakini ukabaki mtaani. Shida sio kuwa mtaani, shida ni nafasi utakayoipata kazini itasababisha disaster katika maisha.
Kama na mtu ananisikiliza mtandaoni aseme tuendelee. Nazungumza mysteries. Sura ya 3 ya kitabu cha Esther imebeba mystery. Kuna watu nafasi zenu haziwezi inuka. Niliwaeleza kwenye somo la mizimu, mmewekewa limitation kwamba ukifika hapo huwezi vuka tena, utabaki hapo hapo. Ukimiliki gari automatic inapata ajali, ukianza kulipwa automatic unashuka, ukianza biashara unafilisiwa. Nafasi yako nani kaishika? Mordekai akiwa Shushani ngomeni. Safiri nami kwenye sehemu ya 3 ya kitabu cha Esther. Mbona mnanitolea macho? Nazungumza mioyo yenu, nazungumza maisha yenu, nazungumza nafasi zenu zimepotelea wapi? Unajiuliza, nimetumika na mchungaji yule, nimetumika na mchungaji yule, lakini niliotumika nao wote wameinuka. Nani kanishika hapa? Nafasi yako rohoni. Uliwahi ona unakuwa dancer kwenye video ya mtu, alafu baada ya wiki 2 anaibuka, alafu unafukuzwa kwenye kempu? Usiombe ukawa unachunga kanisa na mtu mwingine, halafu kanisa inapoanza kuchanua ndio unafukuzwa. Nafasi kwenye ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa roho. Tukomee hapo kwa leo, tutakutana kesho. Gusa jirani yako, mwambie kaa sauti ya shangwe, utajua vinavyokuzuia kuinuka. Na siku ukisikia nakwambia tuko ibadani, kaa hapo. Tuna wachungaji wanajiamini ni wachungaji, ila nataka nikwambie nafasi zao za kiroho zimekaliwa. Na leo ninavyozungumza wanaabudu visivyo Mungu kwa sababu walishindwa kutafiti. Tuna wainjilisti wanatembea mtaa kwa mtaa, hata nyumba ya kupanga hawana, kwa sababu nafasi zao zilipojulikana mbele za wachungaji wao wakaweka mikono juu ya vichwa vyao. Usipeleke kichwa chako kwa mchungaji ambaye humjui. Ukiona nimeinama, unyoshe mikono juu yako. Unaweza usiwe tajiri, lakini jua nimeshaiona nafasi ndani yako, nimeshaona kilichopo, then I can kneel down. There is a time hatupigi magoti kwa mtu kwa sababu ni ana hela. Tunapiga magoti mbele yake kwa sababu ana integrity fulani. Anasema mchungaji yule ana kiburi. Sina kiburi, naijua nafasi yangu. Imenikosti miaka 7 kutafuta nafasi yangu rohoni. Nilipogundua nimebeba mambo fulani, siku moja Bwana akaniambia tembea juu ya maji. Nikamuuliza Bwana unamaanisha nini? Akasema maji ni makusanyiko ya kabila, lugha na jamaa na mataifa watakusanyika. Akasema usitoe tafsiri tena. Huwezi nizuia. Unasema Kakiziba amekuwa topic ndani ya watu, hamjajua ni nani. Vita yako ulionayo ni sawasawa na kiwango chako rohoni. When you learn a ministry, ukiona unaendesha huduma na vita yako ni ya kawaida, rudi rohoni kachunguze, huenda ilichukuliwa ikawekwa kwenye chupa sehemu. Wachungaji wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza mambo ya rohoni. Nasema hivi, nafasi ya Daniel, hata kama utamweka wapi rohoni, yeye ana ascendant, ana skill kwenye njozi. Hata ukiizuia ndoto namna gani, ataitwa kufasiri. Mweke Yusufu popote, nafasi yake nataka akae na bosi. Mwezi na nyota vinamuinamia. Nasema mwezi na nyota na jua vinamuinamia, miganda inainama. Hata kama utamzuia vipi, mfiche kwenye shimo, atainuka tu. Nakumbuka kwenye familia yetu ya Kakiziba walikataa nisisome, nilirogwa sana. Leo ni mtu maarufu kuliko wao. Unasema nini? Unasema nini? Na saa yaja nitawakusanya mara niliko. Nitakusanya familia yangu ya Kakiziba familia, nitawakusanya. Na ngoja wakati wa Bwana utimilike, mtawaona wote kama walivyo. Wawe walionikataa, wawe walionipenda, na mpenda Yesu anayejua wote, wema na wabaya, nitawakusanya siku moja. Sifi sijawakusanya. Nasema hivi, nafasi yako rohoni ikoje? Unaweza ukawa unapigana na mtu kumoja juu, unayepigana naye ni bosi wako. Ndio maana wanawaeleza wachungaji ndani ya makanisa, Usimdharau mtoto wa kike au mama au mbibi anayekuja na mkongojo. Anaweza kawa amebeba nafasi ya kulibeba kanisa lako. Once I told you here that never fight a man you don't know. Niliwahi uliza hivi. Kwa mfano wanaoniandika kwenye magazeti leo, baada ya miaka 3 nikishakuwa na umati kama wa kaka yangu Mwamposa, kama wa kaka yangu Kuhani Musa na kadhalika, na kina kaka yangu Tony, watakuja kuandika habari za nani? Si wataomba kuwa karibu nami? Kuweni na kaba mtu anapoanza kuinuka. Acheni kuandika mabaya, kesho kutwa mtamtaka. Msitafute kujua niko hapa. Hii nafasi baba, mfiche Magufuli popote. Barabara za rami za njia nne ziko ndani yake. Hata umkatili vipi atachomoza, hata kama atamaliza miezi 4, topic ya Magufuli utoitoa. Ukiwauliza wana CCM ilikuwa kuwaje Magufuli akawa rais, hata waelewi. Sasa ukiwauliza Kakiziba amejulikanaje, nani anajua? Hata mimi mwenyewe, kuna mtu mmoja aliandika kule mtandaoni akasema kuna uwezekano hata mchungaji mwenyewe aliyeongea juzi hajui kitu hii imebeba nini. Bwana akishaamua kumtumia mtu wake, anampa nafasi wapi? Rohoni. Pigie Yesu makofi tunayemtumainia sana. Mwambie jirani yako ulichobeba mimi sikijui. Bwana ndiye anayekijua, akitumie kwa wakati wake. Na kama wakati wake umepita akijatumika, akupe nafasi mara ya pili tena kiweze kutumika ipasavyo. Pigie Yesu makofi sana. Niliwahi mwanangu Msamaria kwamba the topic you are carrying now, you don't know who you are. You don't know who are you. Mngejijua wanangu rohoni mmebeba nini, msingekuwa mnajichezea. You cannot pray with I. Binti yangu Meli aliniuliza, baba, mbona mimi? Mbona mimi? Nikamwambia mwanangu, utajua wakati mmoja, tulia. Unaweza ukajiuliza, tunaanza biashara vizuri na mtu, shida iko wapi hapa? Hakuna mizimu, ni nafasi imekaliwa na mtu. Kuna kiumbe amekaa pale ameshikilia. Zungumza nami kwenye kitabu kile cha Esta sura ya 3, tuanze kusoma wanangu katika Kristo. Semeni amen. Pokeeni nguvu hii kwa jina la Yesu. Esta sura ya 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongezea cheo Hamani bini Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamweka katika kiti chake cha juu cha maakida wote waliokuwepo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiarifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama, maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Mstari wa 5 anasema, hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana, akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. Funika Bible ama kama umeifunua, nizungumze ukiandika nitakachokizungumza. Na ukipata nafasi rudi kwenye klipu zangu mtandaoni na zilizorekodiwa hapa, omba watu wangu wa media wakupatie. Biblia inasema alipandishwa cheo. Swali, Hamani alistahili kuinamiwa? Je, nafasi ya Hamani rohoni ilikuwa na haki ya kuwa waziri mkuu? Shida sio kuwa na Hamani waziri mkuu. Shida ni nafasi aliyobeba inafaa kuwa pale. Siku moja niliwahi kueleza Makonda, ndugu yetu Christian Makonda, Niliwahi kusema siku moja nikasema yule bwana anahitaji akae kwenye magoti sana apandishwe. La sivyo atakutana na kitu kinaitwa panga pangua. Alipochaguliwa kuwa waziri mkuu, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa wilaya, akaenda kuwa mkuu wa mkoa, akatolewa akawa chini bila kuonekana, akakaa tena akaibuka akiwa mwenezi. Jana amepelekwa kuwa nani? Mkuu wa mkoa. Nilisema mwaka ule nikasema ndugu yangu huyu Mungu amsaidie akae magotini sana, kwa sababu unaweza ukapewa nafasi ambayo Mungu hajataka ukae pale, ila usipoelewa ukadhani ni ya kwako na ukainuka ukasema Mungu kanipa, kumbe bado. Natamani nikutane na kaka yangu Makonda nimwambie jambo fulani, na najua kwa sababu mimi ni mwana CCM na ni mwana Chadema, siku moja tutakutana. Narudia, kwa sababu mimi ni mwana CCM na ni mwana Chadema na mwana ACT, kuna siku tutakutana, nitamwambia kaka, naomba nikunong'oneze. Amebeba kitu cha taifa yule bwana. Bahati mbaya sana kinatumiwa kabla ya muda. Hoja sio Hamani kuwa ikulu, hoja ni nafasi aliyobeba inamfaa. Na ndio sababu naweza ukapewa cheo kikubwa ukafanya vituko, si kwa sababu na cheo. Niliwahi kuwaeleza hivi, kuna ofisi zinaweza zikawepo mahara, kuna mlinzi analinda mlangoni pale, watu wakija anawaelekeza waende kumwona manager ndani, na manager yuko ofisini kule ndani, na wakati wa kazi manager anakalia kiti kile kile kinachoitwa manager. Sasa fanya kitu cha ajabu sana. Chukua yule mlinzi ambaye siye manager, mulete kwenye kiti cha nani? Cha manager. Alafu manager muweke wapi? Mlangoni. Alinde na asubirie watu awaelekeze kwa nani? Kwa manager. Kitakachotokea ni kituko. Kitakachotokea ni nini? Nataka nikueleze cha ajabu. Yafuatayo yatatokea. Manager aliyekuwa mlinzi akiletwa hapa, yani yule mlinzi aliyekuwa manager akiletwa kwenye kiti cha manager, wale watu waliokuwa wakija kumfuata manager, wakimkuta manager mlangoni analinda mlango, hawataingia. Ama wataingia ila hawatakuta majibu ya kimeneja, watakuta majibu ya kimlinzi. Ikienda vibaya watakomea mlangoni, wataongea na manager wapi? Na ile ofisi ipatie miezi miwili, mlinzi aliyeingia hapa kuna uwezekano akaiba makompyuta yote, akatukana watu, maana alishazoea kuvuta geti, ukakuta na ofisi ni chafu. Kwa nini? Ameingia kwenye nafasi yenye kiti isiyo nafasi ya mlinzi ni ya mlinzi. Hata ungempa milioni 100 hatabadilika. Ndio sababu unaliona hili kanisa lilivyo safi, limebebwa na nafasi ya mtu. Siku ukibadilisha ukaweka mwingine asiye yeye, usishangae hata masipiko ukakuta yaongei. Sio kwa sababu aliyeingia sio askofu, ni askofu, ila nafasi yake ni ipi? Sijajulikana kama naelewa ninachokisema. Mordekai akaingia kwenye nini? Madaraka. Hamani akaingia madarakani, ikatangazwa asujudiwe kama waziri mkuu. Uzuri kijana wa Kiyahudi aliyesoma nafasi za rohoni anaitwa Mordekai, naye ni kati ya maakida walioko pale. Walivyoambiwa asujudiwe kama waziri mkuu kwa cheo chake, Mordekai akasema hapana, sitamuinamia tu kwa sababu si wa mcha Mungu, sitamuinamia hata nafasi alionayo rohoni haifai. Sikia, wengi wamewaambia Mordekai hakumuinamia Hamani, kwa sababu Hamani alikuwa sio mcha Mungu. Ni sehemu ya mafundisho na inafaa sana sana tu sana tu, nitasema baadaye. Katika vitu ambavyo vilizuia Mordekai asimuinamie Hamani Mwagagi ni nafasi ya Hamani rohoni. Ngoja niseme, ni nafasi ya Hamani wapi? Sio ucha Mungu, sio kuabudu sanamu. Biblia inaeleza baada ya Hamani kutaka kumua Mordekai. Ngoja niwachekeshe, vitabu vya kumbukumbu vilitafutwa. Aliyekuja kuwa waziri mkuu ni nani? Mordekai. Mordekai alishajua rohoni kumekaa nini. Anajua hakuna waziri mkuu mwingine anayemtakia mema mfalme zaidi yangu. Na msome mstari unaofuata, anasema walipopanga kumuua mfalme, aliyepeleka taarifa kwa Esther kwamba mfalme asiuawe ni Mordekai. Mordekai akapiga mahesabu, hapana, huyu dogo bado, hata kama umeingizwa ofisini shikamoo sikupi. Na hapa ndipo panatokea shida kwenye uongozi. Nampenda Makonda. Nasikia neno la Makonda leo linakuja ndani ya mdomo wangu. Ngoja nilizungumze kwa sababu ni la rohoni. Nampenda Makonda, hata kama yeye ni mwenezi, hata kama ni mkuu wa mkoa, akikutana na mtu mzima mzee, mzee amwambie Makonda shikamoo. Makonda atamwambia wewe ni baba, ni mama, unanizidi, shikamoo mama, niko hapa kutatua kero yako. Anajua ana cheo, hana nafasi ya juu. Ana cheo, hajabeba kuwazaa wanaomzidi. I like this man Makonda. I don't know why today I'm talking about Makonda. Sijajua kwa nini namtaja Makonda leo. Na baba, kama kuna jambo ndani ya Makonda limefichwa kama la Mordekai na nimemtaja katika somo hili, muinue ni muone sijafa. Sisikiki ninachokizungumza. Nasema hivi, kilichomfanya Mordekai asimwinamie Hamani ni nafasi ya Hamani rohoni. Haitoshi kumbeba waziri mkuu ambaye hajachaguliwa. Kama wewe ni mfagiaji na bado huko chini, huwezi kunizidi askofu hata kama sijachaguliwa. Utanipa ukatibu, lakini bado madaraka nitaendesha mimi. Haleluya, haleluya. Mwanangu Rose ni Msamaria aliniuliza, baba, kwani kuna shida gani? Mbona kabla sijawa mchungaji na mbona kabla sijawa askofu ulikuwa ukinitumatuma sana, unanipa majukumu kuliko viongozi walikuwa. Nikamwangalia nikatoka chini mpaka juu, nikamwambia achana naye ajue anachokisema. Kuna watu tumewapa nafasi lakini tunataka mwalee wanaokuja kuchukua nafasi. Unaweza ukawa Amazia, una miaka 5, unaweza ukawa Nebukadneza, bado Nebukadneza anatawala. Unaweza ukawa Sauli, lakini Daudi ana mafuta tayari. Majeshi yako mikononi mwako, lakini mwenye nafasi ni Daudi. Na watangazia tena, wasipomtazama kwa jicho la pili Makonda, taifa hili litakuja kuangia mikononi mwake. Na kuambia watake wasitake, andikeni maadamu niko hai. Siku akikosea CCM wakamweka Makonda awe mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kula zitaingia kwake kufumba na najua Makonda jijui. Natangaza haya nikiwa Kakiziba John Fat. Baba alishanijuza hili. Siku akikosea asubuhi Makonda rais huyu hapo. Amuelewe ninachokisema. Siku akikosea CCM kwenye kura za maoni wakampa peperushe bendera nani? Christian Makonda aliyewahi kuitwa Bashite na Gwajima. Bashite yule yule atakuwa nani? Amuelewe ninachowaambia. Wamlee tu taratibu. Lakini kama mbingu zitampa uhai kijana yule, siku moja mtanisikiliza. Nitasimama hapa hapa niwaambia, ole, haijalishi unaitwa Hamani, huyu ni Myahudi, amesoma hajasoma, aliyebeba nafasi ya Shushani kuwa waziri mkuu ni Mordekai, sio Hamani. Mtataka akuinamie hata inama.
Someni Biblia yenu sura ya 5 kitabu cha Esther. Nani waziri mkuu? Nauliza, nani waziri mkuu? Mordekai. Mwanaume alishapiga mahesabu, anajua ngoma hii ikianguka ikafa, mimi ndo niko hapo. Na Biblia inasema hivi, akaingia kwenye ua wa ndani Hamani. Nani? Ai, nitasoma kule mbele kwa sababu tuko kwenye vita ya nafasi. Ngoja nikupe siri vita inavyopigana. Mordekai alishajua nikikataa kumwabudu huyu, nikianguka kumwabudu, cheo nimempa. Narudia, nikianguka kumwabudu, kumsujudia na kumpa nafasi ya kibosi, tazama nafasi ya rohoni nimekabidhi. Kwani yaliyomkuta Jonathan ni nini? Yeye alizani amempenda Daudi, kumbe hajajua mbele ya Daudi kuna mafuta. Akauza ufalme kwa ndugu yake, akampa mshipi na upanga. Na Sauli wakati anamtukana Jonathan, anamwambia mjinga mkubwa wewe, mtoto aliyelaaniwa wewe, unadhani una fungu katika mwana wa Yese. Hajajua Sauli alishatoa mavazi ya kijeshi amempa Daudi. Daudi alikuwa anajua siri. Alipoitwa kujaribu mavazi ya Sauli hakukataa. Aliyajaribu, akachukua nafasi ya amiri jeshi mkuu, alafu akamrudishia mavazi. Hoja sio mavazi, hoja ni kile mavazi amekibeba. I don't know whether I'm talking to somebody here. Kuna mtu naongea naye kuhusu nafasi, unanisikia? Unanielewa? Unanisikia? Nisikilize vizuri kama unanielewa. Si swala la Mordekai kumsujudia Hamani kwa sababu ya amri ya pili, usisujudie miungu. Alishajua nikiangusha taji zangu mbele za Bwana, tayari nafasi nampa jamaa akae, hakuna kumuinamia. Nilishaonyeshwa rohoni, nyota yangu inang'ara kuliko ya kwake, nafasi yangu iko juu yao. Na kwa sababu ndani ya mfalme anayelala naye ni mwanangu, kutawala ni vyepesi. Kwani Mordekai alitawalaje? Na Urisa alitawalaje? Na nataka nikueleze, aliyevalisha Mordekai vazi zuri na kumzungusha ni Hamani. Biblia inasema kuna nani katika ua wa ndani? Wakasema tazama yuko Hamani peke yake, msaidi kwako, mtu waziri mkuu unayempenda. Akasema kamwambie haraka, ayachukue mavazi yangu mazuri amvalishe Mordekai, halafu apita apige mbio, asema baada ya Nebukadnezar, baada ya Ahasuero anayefuata ni Mordekai. Yule yule unayetaka kumtundika, yule unayetaka kusujudu unamsujudia sasa hivi. Kabla hujaitikia wito, jua nafasi yako ni nini. Nasema wakati mwingine nikisikia watu wanahubiri hawaelewi. It was not a concerning of worshiping God there. Hii ngoma ya sura ya 3 ilikuwa sio kumwabudu Mungu. Jamaa alikuwa anapiga abrakadabra ya nafasi yake anaijua. Wewe ngoja nikueleze, mimi huwezi kuniambia nitakuwa mchungaji wa kawaida. Nani alikuambia wewe? Kasome vitabu vyangu nilivyoandika. Sio kama wewe, hatufanani. Najua kuna kikao utaniita sitakuja. Kuna vikao utaniita nitakuja. Nafasi ya rohoni. Kama kuna kaeneo usipokachezea kata kuinua usiku bila kujua nafasi yako. Binti yangu kutoka Tunduma aliniambia, baba, nishaelewa mimi natakiwa kukaa mbele ya mchungaji mwenye nguvu sana. Kwa hiyo kutoka Tunduma nilitoka najua natakiwa nikae karibu na watu wenye hekima kubwa. Anaweza akawa juu alichokitafuta, lakini alikuwa ashajua siku moja nitakutana na mawaziri. Hata wasipokaa na mimi karibu, watanipa tu mkono. Hilo tu inatosha, nimewagusa. Nafasi uliyobeba rohoni inatafutwa. Na watu mko hapa mnalalamika tu. Sema baba yangu hakunisomesha. Nafasi yako inaweza ikazuia wasikusomeshe. Vizuri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikusaidie hayo uone. Kuna watu mnanijia mnasema kuna vita kazini. Waliomshtaki Mordekai ni wafanyakazi wenzake, wasaidizi wake na Hamani. Kuna mashtaka mengine ukisikia unatukanwa mitandaoni usijibu. Wanakusogeza ndani ya masikio ya watu. Marehemu TB Joshua aliwahi kusema, I like this free advertisement. Anasema I like this free advertisement. Unachukia. Namshangaa mke wangu anachukua mambo yanayotokea mitandaoni ananitumia, mume wangu ona wamekujadili hivi. Dia, kuna watu nimekuta wameniweka status hawanijui. Niliposimama mbele yao wakasema ndo wewe. Sema ndo mimi hapa. Nikawaonyesha kwenye simu yangu na nembo yangu, wakasema ni huyu kweli. Jani yeye. Hoja sio umbo, hoja ni kinachotoka kwenye nafasi ya rohoni. Hoja sio ninavyofanana, hoja ni nafasi yangu mimi ni nani? Ni Mordekai, ni Hamani? Kama jibu ni Mordekai, sikuinamii. Na kuinamia ili iweje? Najua mimi ni mke wa mchungaji, tongozo tongozavyo sitakukubali. Siku akitongoza mchungaji nasema niko hapa baba. Ana watoto sita, nichukue tu, mimi ni mke wa mchungaji. Anajua Abigaili, mimi naolewa na wafalme, mpumbavu Nabali, upumbavu nao bwana wangu nimeinama, nikumbuke mjakazi wako. Oya, Nabali alipokufa kalijipeleka kenyewe, kameshajua nafasi yangu ni kuwa mke wa Daudi. Tuna watoto wa kike mko hapa, mjielewe. Hujielewi. Unaanza kusali kwenye kanisa fulani, mchungaji yule hajawahi oa, hana mke au mke wake amekufa. Kuanza kusali tu wewe, mume wako anakupa taraka, alafu unalia. Siku tatu mchungaji anakuita ofisini, niambie shida yako ni nini. Akitizama umeumbika kama nani, wewe ni mke wa mchungaji hujajijua. Gusa jirani yako kama anakusikia, mwambie nafasi yako kiroho inaweza ikasababisha mauti. Watu wakafa ili upate nafasi. Unabisha nini? Huwezi zuia Wakanani wasife wakati Israeli wanatakiwa kutawala Kanani. Nafasi yao Israeli sio kukaa Uru wa Kalidayo, sio kukaa Misri, ni kukaa katika nchi inayotoa maziwa na nini. Mnaokaa katika hiyo nchi, jiandae kufa. Sijui kama wananielewa ninachokisema. Wewe ukisikia neno sauti ya shangwe lipishe. Nafasi yako, niwe hai, niwe nimekufa kakiziba, niwe jera, niwe niko hapa. Nasema hivi, hutoizuia. Unaizuiaje? Ukienda vibaya unanyang'anywa kila cheo. Nafasi yake ni ipi? Nafasi yao sio Misri. Nafasi yao ni kwa Wagirgashi na Wahabeshi, ni kwa Wayebusi. Ukijifanya kukaa pale unakufa. Ni heri uhame mwenyewe. Hama. Ndio sababu wachungaji hawapewi viwanja vya kukodi. Unajua kwa nini? Watu walishajua hawa watu wanaoitwa warokole wana tabia ya kuchukua nafasi kwenye ulimwengu wa nini? Wape kiwanja uone, wanaweza wakakinenea maneno 500. Ukifanya biashara na mlokole, andika mkataba mzuri na usimgasi, unaweza ukafa ukakiacha. Wewe ukutana na mchungaji asiyejua nafasi yake. Lakini wanaoijua nafasi yako usicheze nao. Akiwa jirani yako usipige kelele, utaugua kifua kikuu from nowhere. Wamepewa nafasi rohoni ya kuziangusha fikra, ngome na majeshi ya pepo. Wanapigana vita yao katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndo nafasi zao zilipo. Wakimalizana na vya rohoni, huku mwilini wanachukua bila swali. Yani usikutane na mlokole kama kakiziba. Wana mavu huyu anatembea mbele yao. Usipigane na Mordekai, ameshapiga mahesabu. Huu ni mwezi wa Nisani, huu ni mwezi wa Adari, huu ni mwezi wa Zivu. Anaijua utendaji wake wa kazi. Hamuinamii Mordekai, hamuinamii Hamani. Mchungaji anakuambia alikuwa anamheshimu Mungu, ni sehemu mojawapo.
ya kutoabudu viumbe, lakini kusudi la kusujudu ulioko hapa ilikuwa ni kukiinua cheo cha Hamani juu. Kumbuka hawa Wakaldayo walikuwa hawana Mungu. Kwa hiyo wanaomuinamia Hamani wote ni Wakaldayo na watu wa Girgash, hawawezi kuzuia chochote kwao. Waabudu miungu wanamwabudu, wanamuinamia muabudu miungu pia, lakini si kwa sababu ya nafasi. Kasome Biblia yenu muone. Shida haikuwa kumwabudu Mungu. Shida ilikuwa ni nafasi ya Mordekai rohoni. Akilogwa akamsujudia Hamani, amesubmit nini? Amesarenda utawala, amesarenda waziri mkuu, amesarenda mamlaka. Vazi lile hata ulivaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako nafasi yako ibaki ilipo. Yeyote anayetaka kuikalia, Bwana amchape mwenyewe. Nataka niseme hivi. Anasema wale wasaidizi wa mfalme wakamwambia Hamani, tazama mambo yako hayataenda kama huyu jamaa hatafanyaje. Hawajaelewa anachokisema. Soma muelewe kilichokuwa kinatafutwa. Anasema hivi, ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Kama hatamsujudia hayasimami, kama atamsujudia yatasimama. Means what? A crowning of becoming a prime minister of Haman depended on Mordecai. Whenever Mordecai will submit it on the legs of Haman, lady, a kingship will be gone. Kwa sababu mwandishi anasema kama Hamani atainamiwa na Mordekai, mambo yake yatafanyaje? Yatasimama. Ila asipomuinamia hayasimami. Kuna binadamu ukimuinamia tu, ukimkubalia maneno yake, kuanzia siku hiyo kibali chako kimeondoka. Kwani wasichana wengi si mmeharibika? Mliwakubalia wadada wakaka tu wakaweka ulimi kwenye midomo yenu. Alipoweka hujawahi tongozwa ukakubaliwa. Kuweka tu ulimi mdomoni mwake. Unasemaje? Kuna watu mmeuza nafasi zenu kwa kulala na msichana tu. Ulipovua nguo tap, umeuza nafasi. Ndio maana waelezaga mabinti zangu mlioko hapa, kuweni makini na watu mnaowavulia nguo. Mimi sijawahi kuwakataza msitende dhambi, ila niliwaambia dhambi ni mbaya. Kutaka kwenu, kutenda kwenu sihusiki, ila kweli ya Mungu nitawaambia. Kuna watu unaweza kupoteza nafasi kwa sababu ya mama yako. Njoo nione, njoo nione. Unapotoka tu. Kwani si kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu mama yake anaumwa? Halafu cha ajabu, bosi anakuambia usiende huko, usiende huko. Wewe unalazimisha kwenda. Ukifika tu mlangoni, mama ni mzima, anapona. Kazi imetoka. Wengi tu. Yaani nataka nikwambie, kuna mtu atakwambia nilipoenda kumuona kwenye msiba wa dada yangu, bosi akanifukuza. Unafika unakuta msiba umeisha na kuzika uziki. Kazi huna na msiba marehemu kumuona. Ukimuinamia Mordekai, ukimuinamia Hamani, mambo yake yanafanyaje? Yanasimama. Usipomuinamia Hamani, mambo yake hayasimami. Hamani akaanza calculation, kutengeneza mfumo ili Mordekai afe. Hapa ndipo msikie paradox iliyofichwa hapa ndani. Wachungaji na wanazuoni, karibuni sana katika hili. Jamani, nimesema nitafundisha kweli ya Mungu ilivyo. Ndipo Biblia inasema hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani, si vizuri kumuua peke yake, ni muue na watu wake, yani Wayahudi. Nini maana yake? Kwa lugha nyingine, mfalme wa Wayahudi sio Esther, mfalme wa Wayahudi ni Mordekai. Kwa hiyo Mordekai anapokuwa Shusheni ngomeni, hakai kama mtumwa. Ameibeba Hamani, ameibeba Mordekai taji ya Kiyahudi ndani ya ngome. Watu walioko mule ndani wanaitwa watu wa nani? Wa Mordekai. Usijiulize kwa nini Esther ni malkia alafu Hamani ni waziri mkuu. Ukisoma paradox ya rohoni, Esther kwenye nafasi ya rohoni ni mke wa Mordekai. Manake princess ni Esther, king ni Mordekai. Kasome kitabu cha sura 12 ya Esther. Purimu ilitengenezwa muhuri, aliyesambaza barua ni nani? Sio Mordekai, sio Ahasuero. Aliyegonga muhuri ni nani? Watu wakisoma wanamsoma Ahasuero. Bosi Mordekai yuko hapo. Kustawi kwa Shusheni kunamtegemea Mordekai. Na ndio sababu siri za kumua mfalme zinaanza na nani? Na Mordekai. Kwa lugha nyingine, Mordekai alikuwa na wapelelezi wengi kuliko wa Mordekai, wa Ahasuero. Gusa mikono yako, mwambie Yesu, nina nafasi yangu rohoni. Kuna mtu mmoja anataka iharibike. Huenda amepewa nafasi na wasiomjua, na pengine wananijua ila bado wamenifinyiria. Natangaza kwa jina la Yesu, wasambaratishwe, waachie nafasi yangu. Wasambaratishwe, waachie nafasi yangu. Sema yuko mdada anatafuta nafasi yangu kwa ajili ya ndoa yangu. Mkono wa Bwana, malaika wa Bwana apigane naye, aachie nafasi yangu kwa jina la Yesu. Wako mashushushu wanatuma kuwinda huduma yako mchungaji. Nyanyua mikono, sema Bwana Yesu, hii nafasi ya kichungaji ni ya kwangu na watoto wangu. Sema nafasi ya utajiri ni ya kwangu na familia yangu. Sema nafasi ya kuinuliwa ni ya kwangu na taifa langu. Hakuna atakayezuia Tanzania kujulikana. Kila anayetafuta upanga wa Bwana upite kambuni mwake, uvunje na kuchinja, ukate na kuangamiza katika jina la Yesu. Hawakuelewa mwenye nafasi ya kutawala ni Mordekai. Wao wakajua Hamani anaweza kufiti. Niliwaambia hivi, nawaambia hivi tena, nasema wamwelewe Makonda wasimwelewe. Maneno ya Mama Samia anayoyatamka, maneno ya Magufuli aliyoyatamka hayatafutika. Iko siku nitakutana naye. Na tunzeni hii clip vizuri wanangu, weka vizuri, feed YouTube, peleka zingine pengine. Unaweza ukapewa cheo sio chako. Ni kama kula hela za mirathi za watu. Wenye mirathi ni watoto wao. Kula mirathi yao, usile mirathi yao, at the end watakuja kuteseka, watafika sehemu mateso yataondoka, watawatawala watoto wako. We kula hiyo mirathi tu, we kula tu. Kula tu hiyo mirathi. Lakini hujajua damu ya wenye mirathi inakomaa. Inakomaa. Ndio maana sura ya 3 ya kitabu cha Esther inazungumzia the place, nafasi ya rohoni uliyobeba, hata kama hawakuelewi, nafasi inakuelewa. Tuko mwanzo wa sura ya 3, tumefika sasa mstari wa 6, na Biblia inasema akaazimia kuwaua watu wote wa Hamani. Nafasi ya Hamani, akiwa hai watu wake, akifa watu wake. Kuna watu mko hapa, Bwana asifiwe. Nyanyua mikono yako, sema mimi niko hai na watu wangu watakuwa hai, watoto wangu nitakaozaa, familia yangu iwe hai. Kama sirogeki wasirogeke, kwa sababu najua shetani anatafuta kuwashika watu wangu ili niharibikiwe. Sema kwa jina la Yesu, natangaza tena, familia yangu watakuwa hai, taifa langu la Tanzania litakuwa hai, maisha yetu yatakuwa salama. Kama Mordekai akifa, Taifa limekufa. Nafasi aliyobeba imelibeba taifa. Kuna watu ninyi ni wachungaji, unaweza ukajiuliza from nowhere unaongelea mambo ya taifa. Sio wewe. Nafasi uliyobeba ni ya kitaifa, sio ya mtaa, sio ya wilaya, sio ya kijiji, sio ya mkoa, sio ya jimbo, ni ya kitaifa. Automatic na kukereketa. Mawaziri wanajiuliza huyu ni nani? Rais anajiuliza huyu ni nani? Hata sio yeye mnayemtesa, sio yeye mnayemdiskasi. Tafuteni nafasi mumweke mahara. Wangemwelewa Mordekai mapema, wasimshitaki kwa Hamani, wasingeuawa rafiki zake Hamani. Nasema hivi, waliwachinja mpaka mke wa Hamani, walichinja mpaka watoto wa Hamani. Nazungumza kama msomi wa neno la Mungu aliyeko rohoni. Acheni kucheza na nafasi za watu rohoni. Mtateketeza watoto wenu, mtateketeza kanisa vyenu, mtateketeza kazi zenu. Niliwahi sema mnao ni discuss, usishangae mkafukuzwa kazi kwenye hizo nafasi mlizo nazo. Aliyetamka kama ana nafasi kubwa rohoni kuliko ya kwako, kumdiskasi ni kutafuta laana. Hamjasikia ninachosema? Kwani si nimeona walio ni discuss hapa wako wapi? Wamepotea na huduma hawana. Waitoe wapi? Kataa usikatae, saa yaja utarecognize maneno haya. Usijaribu kumuinda mwenye nafasi rohoni. Wenda kama ni zezeta hajijui, ila kama anaijua na anaweza kulalamika. Israeli walipojua tuna ahadi, kilio chao kilimfikia, wawe dhambini wawe halali, nafasi yao ilijulikana. Unajua ni kitu cha ajabu kuniweka na mtu icon Tanzania. Jamani, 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 kachungaji toka Miembe Saba, unaniwekaje kwenye picha moja na Diamond anayejulikana duniani? Nini maana yake? Wasomi wa majira ya nyakati wanajua. Kanisa lina miaka 5. Nasikitika kusikia watu wanasema natafuta kiki. Wewe kiki ya nini? Gusa jirani yako mwambie nafasi yako rohoni Bwana ailinde kwa mafuta ulionayo. Bwana ailinde kwa malaika na makerubi. Bwana ailinde kuwekea maserafi wazunguke. Kila unakopita waione watu. Maneno yako yawe na nguvu mbele ya mfalme Yesu na watawala. Ulichokisema watu wajue kwamba kimetoka kwako. Nafasi uliyobeba inaweza ikaua baba yako, inaweza ikaua mama yako, inaweza. Nilikuwa namsikiliza Rosi. Rosi ni Msamaria mwanangu, anasema baba yangu alikufa mapema. Kumbe hajajua alikuwa ni askofu ndani yake. Kama baba kibaki hai miaka yote, Rosi atakuja kuwa askofu akiwa bilionea. Shetani alishatafuta, nikimuondoa mzee Emmanuel, Rosa atasota, atauacha wokovu. Kumbe hakujua atakutana na kakiziba tena. Rosa ananiuliza unaitwa nani? Namwambia Erasto. Na baba yako anaitwa nani? Emmanuel. Unaniuliza nini? Yeye anajua ninapomwambia nimekubeba wewe ni mwanangu, anachukulia poa. Baba yake anaitwa Emmanuel. Baba yangu anaitwa Erasto. Nini maana yake? Nini maana yake? Kila kitu anachukulia, nikamwambia wewe ni nguzo, hakujua. Kuna vitu vimefichwa kwenye nafasi. Wakikumaliza wewe, wakikumaliza wewe, Tanzania imekwisha. Na ndio maana ukiwa unatembea ukiwa ndani ya nchi ya Tanzania, tembea unasema mimi ni mzalendo Mtanzania. Mimi ni mzalendo Mtanzania. Mimi ni mzalendo Mtanzania. Mimi ni mzalendo Mtanzania. Kila unapotembea sema, wenda taifa liko mikononi mwako. Nani anajua? Nani anajua Samia angekuwa rais?
Hata yeye hakujua. Hata yeye hakujua. Na Mungu alivyokuwa wa ajabu, manabii wote wa Tanzania walifichwa prophecy ile. Na mimi nikiwemo sikuambiwa. Hakuna aliyewahi tabiri Samia atatawala Tanzania. Hayupo. Wote walikuwa kwenye kumsifu mzee marehemu baba yangu. Nani alijua? Ukiwa ni mwananchi, ukiwa ni mwanafunzi huko chuo, ukiwa ni huko serikalini, uko ndani ya chama, kila siku piga magoti mwambie, kama nina nafasi rohoni ya kulisaidia taifa langu, idhihirishe sasa sijafa. Nitumike kwa ajili ya Tanzania, nitumike kwa ajili ya kanisa, nitumike kwa ajili ya mtaa wangu. Haleluya. Mguse jirani yako mwambie asimame chini. Tunaenda kutabiri kwa ajili ya kanisa letu. Nyanyua mikono, sema sauti ya shangwe. Kwa kuwa umepewa nafasi ya kuzungumza mambo ya taifa, Bwana akulinde, Bwana akupe watu majasiri, Bwana akupatie mafuta, viongozi watoke kwako, marais wakutambue, wakuu wa mikoa wakujue, Watanzania wakujue, wananchi wakupende. Sema tunatangaza matajiri wawe kwako, wasomi watoke kwako, maisha mazuri yatoke kwako, neno la kweli litoke kwako. Nafasi ulionayo sauti ya shangwe rohoni ikue, ijulikane, ikue, ijulikane. Wawe ni watoto wako tumboni, wawe wako kwenye mayai bado, sauti ya shangwe utakubalika. Miaka itakuja, miezi itakuja, utatambulika duniani, utaitwa sauti ya shangwe, shangwe ya mataifa, shangwe ya taifa, shangwe ya mtaa na shangwe ya waumini, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Malaika wa sauti ya shangwe ajulikane, na mlinzi alilindaye kanisa, Roho Mtakatifu aliyeko hapa.